Sasa kwanza hebu tuzungumzie namna gani kisukari kinavyoathiri mwili wa mgonjwa husika. Sehemu ya kwanza ambayo tutaitazama kwa ukaribu ni kwenye mishipa ya damu. Organs zote za muhimu ndani ya mwili, ndani yake kuna blood vessels, mishipa ya damu. Kama ambavyo unaona kila sehemu kuna mishipa ya damu. Tutaangalia namna mishipa hii inavyoharibiwa na kisukari. Tazama kwa umakini kwenye screen. Tunapozungumzia blood vessels, tunazungumzia kitu ambacho kipo kwenye mwili wote kama ambavyo unaona. Kuna mishipa mikubwa ya damu na kuna mishipa midogo midogo ya damu. Mishipa mikubwa ya damu inagusa kwenye moyo, kwenye ubongo pamoja na kwenye sehemu za miguu. Ikiharibiwa hii italeta shida kwenye maeneo hayo ya moyo, brain pamoja na kwenye lower limbs. Lakini pia vile vile kuna mishipa midogo ya damu ambayo inagusa macho, figo, sehemu za meno pamoja na nerve system. Sasa tuangalie kwa ukaribu zaidi namna gani maeneo haya yanaathiriwa, mishipa ya damu inaharibiwaje? Tatizo la kwanza ambalo tutazungumzia linaitwa atherosclerosis. Atherosclerosis ni nini? Na hii hutokea sana kwa wagonjwa wengi leo. Hili ni tatizo la kujaa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu kama ambavyo unaona kwenye skrini yako, na kusababisha damu kupita kwa shida ama damu kuganda kabisa. Nini hupelekea tatizo hili la atherosclerosis? Chanzo chake ni nini? Kuwa na kisukari, presha ya kupanda pamoja na mafuta mengi mabaya ndani ya damu. Hebu tuzungumzie kwa mgonjwa wa kisukari. Mgonjwa wa kisukari anatengeneza kwa urahisi zaidi hili tatizo. Kama ambavyo unaona kwenye skrini yako, ukishakuwa na kisukari inakuwa rahisi kwa mafuta mabaya kujaa kwenye mishipa ya damu na kuziba mishipa kama ambavyo unaona kwenye skrini yako. Lakini mgonjwa wa presha anasababisha mishipa yake ya damu kutanuka kuliko kawaida. Unaona hiyo mishale, kutanuka kwa mishipa ya damu. Kutanuka huku kunafanya mishipa inakuwa membamba na inapelekea kuwa rahisi kujaa kwa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. Lakini pia vile vile mtu ambaye mwili wake una mafuta mengi sana, mafuta mengi mabaya kwenye damu, kama ambavyo unaona hapo kwa ukaribu, mafuta haya mabaya yanasababisha shida. Fahamu asilimia 75 ya mafuta hutoka kwenye ini na asilimia 25 hutoka kwenye vyakula ambavyo tunakula vya kawaida. Sasa tunapozungumzia mafuta mabaya ambayo yanaziba kwenye mishipa ya damu na kusababisha kutokea kwa tatizo hili la atherosclerosis, tunazungumzia mafuta ambayo ni bad, hayafai. Kumbuka ndani ya mwili kuna good cholesterol na kuna bad cholesterol. Bad cholesterol tunaita LDL na good cholesterol tunaita HDL. Kwa hapa tunazungumzia mafuta mabaya ambayo hujaa katika mishipa ya damu na kusababisha mishipa hii kuziba na kupata tabu ya kupitisha damu au pengine kusababisha damu kuweza kuganda. Sasa kama tulivyosema, mishipa ya damu inagusa sehemu zote za mwili, hivyo inavyoharibiwa itasababisha madhara katika sehemu husika ambayo ipo. Sasa hebu tutazame katika sehemu inayofuata, tutatazama kwa ukaribu sasa ni vitu gani hupelekea changamoto hizi hasa? Ni nini hasa kinachopelekea? Mtindo wa maisha umekuwa sababu kubwa sana ya magonjwa haya, umekuwa sababu kubwa sana ya matatizo haya. Mfano, matumizi ya sigara. Mtu ambaye anatumia sigara yupo kwenye hatari kubwa sana. Lakini pia vile vile vyakula ambavyo tunakula, food choices. Unakula nini? Unakula vyakula gani? Hilo nalo ni tatizo. Lakini vile vile matumizi ya pombe, alcohol. Siku hizi kumekuwa na matumizi ya pombe sana, kumekuwa na pombe za kila aina na matumizi yamekuwa ni makubwa. Lakini kingine kikubwa ambacho kinaleta shida hizi ni kuto kufanya mazoezi. Watu wengi hatufanyi mazoezi leo. Sasa hebu tuende tutazame mishipa mikubwa ya damu ikiharibiwa, nini kinatokea? Magonjwa ya moyo, coronary heart disease zinajitokeza, shambulio la moyo na angina. Lakini pia vile vile kuna sehemu ya magonjwa kama vile stroke, lakini pia kuna changamoto ya miguu, changamoto kwenye miguu, mzunguko mbaya wa damu katika mwili. Lakini pia vile vile mishipa midogo midogo hii ikiharibiwa kwa mgonjwa wa kisukari, nini kinatokea? Hebu tutazame changamoto kama vile magonjwa ya macho, shida ya kinywa na meno, tatizo la figo linajitokeza, Lakini pia shida ya nerves, miguu inawaka moto, ganzi, matatizo ya uzazi, nguvu za kiume kupotea. Changamoto hizi zinajitokeza kwa sababu kwa kuharibiwa kwa mishipa midogo midogo ya damu. Sasa hebu tutazame leo kwenye eneo mojawapo, jicho. Jicho. Fahamu kuwa macho huwa na mishipa midogo inayopeleka damu kwenye retina. Retina ndiyo ambayo inafanya mtu anaona, yani ndio inayowezesha jicho kufanya kuona. Sasa nini kutokea? Sukari husababisha kuharibiwa kwa mishipa midogo ya jicho ambayo hupeleka damu katika macho. Inavyoharibiwa mishipa hii inasababisha mtu kupoteza uwezo wa kuona. Mara nyingi kisukari husababisha changamoto hii kwenye macho na hupelekea magonjwa gani? Huleta tatizo kama vile glaucoma kama ambavyo unaona kwenye skrini yako, pamoja na cataract. Tatizo hili hutokea, matatizo haya hutokea kwa mgonjwa wa kisukari. Twende kwenye upande wa figo. Kazi ya figo hasa kimsingi ni kuondoa visivyotakiwa na kubakiza vinavyotakiwa. Mishipa midogo midogo ya kwenye figo huharibiwa kwa sababu ya kisukari na kuleta matatizo ya figo. Twende kwenye upande mwingine ambao hapa kuna shida kubwa sana, nerves system, mfumo wa nerves. Utasikia mgonjwa wa kisukari anasema ganzi, miguu inawaka moto, mikono shida, kuna changamoto kubwa sana, mwili kama unalipuka vile. Lakini shida ni nini? Kwa sababu nerves system zimeharibiwa. Kisukari kina tabia ya kuharibu mfumo wa nerves, na hii pia huathiri hata kwenye mfumo wa uzazi, huathiri hata pia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia wako wagonjwa wa kisukari ambao wana changamoto kwenye eneo la teeth and gums, yani afya ya kinywa. Meno yao huweza kutoka kwenye mafizi, anaweza kutoka damu kwenye fizi, meno yanaweza yakaoza kwa urahisi, anaweza akapata vidonda kwenye kinywa. Matatizo haya yote hujitokeza. Lakini sio athari hizi tu. Katika sehemu inayofuata tutatazama kwa ujumla wake. Je, kisukari huleta shida gani kwa mgonjwa wa kisukari na nini suluhu yake? Hebu endelea kufuatilia katika sehemu.
Kwa sababu huwa tuna posti mambo mbalimbali yanayohusu afya, ili usipitwe, bonyeza sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza kialama cha kengele ili uendelee kupata elimu zaidi. Tuendelee sasa.
Sasa tuzungumzie athari za kisukari kwa ujumla. Mgonjwa wa kisukari anaweza kukabiliana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, anakuwa kwenye uwezekano wa kupata stroke. Lakini la pili, anakuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Namba tatu, kuwa na kiu kali isiyoisha. Namba nne, kupoteza uwezo wa kuona. Namba tano, mgonjwa wa kisukari anakuwa hatarini kuugua magonjwa ya moyo. Namba sita, ni rahisi kuambukizwa magonjwa mengine. Mgonjwa wa kisukari inakuwa ni rahisi sana kupata na magonjwa mengine yanayojitokeza. Namba saba, mwili huchoka na huishiwa nguvu. Namba nane, kupata tatizo la presha ya kupanda. Lakini vile vile mgonjwa wa kisukari anapata shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini sio hayo tu, pia mgonjwa wa kisukari hupata tatizo la kukojoa mara kwa mara na wengine kutoka jasho jingi hasa nyakati za usiku. Lakini namba 11, kuzidi kwa kiwango cha protini kwenye mkojo. Lakini pia anakuwa na tatizo la kuzalishwa kwa wingi kwa asidi yenye sumu mwilini aina ya ketone. Katika lugha nyingine, mgonjwa wa kisukari anaweza kuwa na mwili wenye sumu nyingi. Athari nyingine, anakuwa na matatizo ya miguu, ganzi pamoja na vidonda visivyopona. Ushawahi kusikia mtu anasema ganzi inamsumbua, miguu ina shida, wengine wana vidonda viponi, wengine mpaka wanakatwa viungo. Lakini pia anakuwa na changamoto ya ngozi, ngozi inakuwa kavu, ngozi inakuwa ngumu na wakati mwingine ngozi inakatika katika. Na athari nyingine ni matatizo ya afya ya uzazi, kwa mfano upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wa wanaume. Wako wanaume ambao wana shida ya kisukari na hiyo imepelekea kupata tatizo la nguvu za kiume. Sasa swali lililopo hapa, nini suluhisho kwa mgonjwa wa kisukari? Watu wengi sana wamevunjika moyo na wamekata tamaa, lakini leo tunataka upate tumaini jipya. Iko dozi maalum ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa watu wengi ambao wamebahatika kuitumia na imewapa matokeo mazuri sana. Dozi hii maalum ni Aristo Diabet. Dozi hii ina faida nyingi sana kwa mgonjwa wa kisukari na zifuatazo ni faida za dozi hii kwa mgonjwa wa kisukari. Faida ya kwanza ni kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. Faida ya pili, inarudisha mzunguko sahihi wa damu. Faida ya tatu, inaboresha utendaji kazi sahihi wa figo kwa mgonjwa.
Faida ya nne, inaharakisha kupona kwa vidonda mapema zaidi kwa mgonjwa wa kisukari. Lakini ya tano, inarejesha ngozi iliyoharibika na magonjwa. Faida ya sita, inaondoa tatizo la ganzi mwilini. Wale wenye shida ya ganzi, hii ni nzuri sana kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini pia inasaidia kuupa mwili nguvu. Mtu anayechoka, hii ni muhimu sana kuweza kuitumia. Lakini pia inaondoa tatizo la insulin resistance. Bila shaka unafahamu kwenye mwili wa mgonjwa wa kisukari, sasa diabetes type 2, anakuwa na tatizo linaloitwa insulin resistance, ambalo hilo ndo linapelekea ukubwa wa tatizo la kisukari. Lakini pia vile vile inatengeneza upya neva zilizoharibika. Wale wenye shida ya ganzi ni nzuri sana kwao. Lakini faida ya 10, inaimarisha mifupa na kuondoa maumivu ya viungo kwa mgonjwa wa kisukari. Lakini faida nyingine, inarekebisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Na faida nyingine, inaimarisha uwezo wa kuona. Wale wenye shida ya uoni hafifu, hii ni nzuri sana kwa wagonjwa wa aina hiyo. Lakini faida nyingine, inaondoa sumu mwilini kwa mgonjwa. Si hayo tu, dozi hii inaondoa tatizo la pressure kwa wagonjwa ambao wana kisukari lakini pia yuko na pressure. Lakini vile vile inalinda mwili na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari akibahatika kuipata dozi hii, inaenda kuusaidia mwili wake uweze kuwa vizuri na hatimaye kurejea katika hali ya kawaida na sukari yake ikawa vizuri na afya yake ikawa safi kabisa. Wako watu wengi ambao wamebahatika kutumia dozi hii, hatuwezi kuwaelezea wote, lakini kwa leo ningekupa nafasi uweze kuwasikiliza baadhi ambao wametumia dozi hii na imewapa matokeo mazuri sana. Hebu wasikilize hapa wenyewe wakielezea.
Mimi naitwa Omari Jambi, maarufu kwa Mwalimu Jambi. Nilikuwa na tatizo la kisukari limenisumbua miaka 4. Nimejaribu kutumia dawa hizi za hospitali, nilikuwa nachukua kule Mandewa, kwa kweli hazijanisaidia. Akazigundua zile dawa kwamba zinasaidia, akaninunulia, akanitumia, nimezitumia. Kila nilipokuwa nikitumia, nilikuwa najaribu kupima, maana na kipimo cha sukari. Napima nakuta sukari inakaa level. Kinyume na mara ya kwanza ilikuwa inapanda sana, mara nyingine inashuka. Lakini nilipoanza kutumia hizi dawa, basi sukari ikakaa moja kwa moja, na sasa hivi nimeshapona sukari, sina tatizo tena.
Mume wangu alikuwa na sukari 16 kwenda juu kila wakati, kila ikipimwa ni 16. Kwa hiyo tulivyoanza hizi bidhaa mpaka sasa hivi tukawa zile dawa tulizozianza zilikuwa ni kiasi tu, tumezimaliza wiki mbili, sasa hivi dawa hatuna. Lakini tumepima juzi tukaikuta sukari iko 8.
Sukari iko 8.
Sukari iko 8 na vile vidonda vinanyauka na ile nguvu ya mwili inaanza kurudi, anao uwezo wa kuamka mwenyewe tofauti na mwanzo.
Bila shaka utakuwa unajiuliza kuhusiana na gharama ya hii dozi ya Resto Diabet. Gharama yake ni kiasi gani? Kwa kawaida gharama halisi ya Resto Diabet ni shilingi 375,000 kwa dozi. Lakini sisi tumejiwekea utaratibu, tumejiwekea malengo ya kuwasaidia watu wengi zaidi. Ili kuweza kuwasaidia watu wengi zaidi, tumepunguza gharama ya dozi na sasa unaipata kwa shilingi 300,000. Yaani badala ya shilingi 375,000, sasa unaipata dozi hii ya Resto Diabet kwa shilingi 300,000. Lakini kuna jambo la muhimu sana nataka ulisikilize hapa. Umeshaona dozi inavyofanya kazi, umewasikia watu ambao wameitumia, inawapa matokeo mazuri sana. Na sisi tumejiwekea lengo la kuweza kuwahudumia watu wengi zaidi ili waweze kuondokana na changamoto hii. Sasa leo hii na habari ya muhimu sana. Huwa tunatoa punguzo maalum kwa siku maalum, na una bahati kubwa sana kwamba siku hii ya leo, yani hii leo unavyotazama na kusikiliza video hii hapo ulipo, leo hii tu kuna punguzo maalum la kuipata dozi hii. Punguzo hilo ni lipi? Kwa siku ya leo utaipata dozi ya Risto kwa gharama ya shilingi 238,000 tu, yani leo hii. Kwa badala ya kupata kwa shilingi 375,000, badala ya kupata kwa shilingi 300,000, kama ukiamua kuipata dozi hii ya Resto Diabet siku hii ya leo,
Utaipata kwa shilingi 238,000, na tumeweka hili punguzo leo ili kuweza kuwapa nafasi wagonjwa wa kisukari kuondokana na changamoto hii ya kisukari. Kwa kama utaamua kupata punguzo hili leo hii utaipata kwa shilingi 238,000. Yuko mwingine anajiuliza, mi labda niko mkoa fulani, niko sehemu fulani, nitaipataje? Habari njema ni kwamba dozi hii ya Resto Diabet itakufikia na unaipata hapo hapo kwenye mkoa uliopo, inakufikia. Yapi mawasiliano? Mawasiliano yapo ya simu, unaweza ukapiga simu ama ukatuma message ya kawaida ama WhatsApp kwa namba 0789792013, au kama uko nje ya Tanzania unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 789 79 20 13. Namba hii inapatikana wakati wote WhatsApp, ama unaweza ukapiga simu au message za kawaida. Ni Joseph Mloka, Online Clinic.